Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. It's another day that the Lord have given to us. Let's rejoice and be glad in it. Oh my God, guys, nimekuja with a really, really sad story. Hii kitu ili happen in Ruiru. Kuna hizi familia mbili walikuwa kuwe na harusi. Kuna kijana anaitwa Harrison Njilo na alikuwa anaoa bibi yake anaitwa Susan Wanjela, na familia ya bwana waliamka tu asubuhi vizuri venye watu wanaamkanga kujitayarisha ndio waende wakachukue bibi harusi. Na mnajua like us Kikuyu venye tunafanyanga harusi, familia ya kina bwana inatokanga nyumbani wanaenda kwa familia ya kina msichana, wanaimba nyimbo pale kwa gate wakiomba wafunguliwe ndio wachukue bibi harusi. Na nawaambia like, yani haikuangi tu rahisi rahisi, najua watu wenye wamenini hivyo wanajuanga. So wameona hizo harusi wanajua inakuanga pale nje, wanakuanga kwanza wanaimba nyimbo za nini za at least wafunguliwe wachukue msichana, hizo nyimbo. Alafu sasa wakishafunguliwa wanakuja hapo nje wanaimba wakigoja sasa msichana atoke kwa nyumba, ndio sasa wa familia ya kina kijana wamchukue. Hivyo ndivyo kunaendanga. So familia ya kina bwana walikuja na wakafanya hivyo vyote, wakakuwa pale nje wanaimba, wana dance, wanarukaruka, at least wakigoja wapatiwe msichana ndio sasa wampelekee bwana harusi kwa kanisa. So venye walikuwa pale wana dance, mnajua hizi nyumba zinakuanga zimejengwa septic tank. Hizi nyumba za kukodisha most of them zinakuanga zimejengwa septic tank pale nje, na kulikuwa na hiyo kisima ya maji taka, maji yenye inatoka kwa nyumba sasa inaendanga hapo. So venye walikuwa pale wana dance, wanaruka, cause hiyo kisima ilikuwa imekorogewa na simiti pale juu. Walirukaruka wakadance wakigoja sasa bibi harusi atoke. But let me tell you guys, bahati mbaya wakatimbukia huko ndani. Yaani ile simiti ilikuwa hapo imekava juu ilipasuka na wakaingia huko ndani kwa kisima watu 18, but watu 6 ndio walikufa au wengine waliokolewa wakapelekwa hospitali ya nao wanatibiwa. But let me tell you guys, watu 6 walipoteza maisha yao. Yani it's a really, really sad story. Oh my God, guys, imagine venye siku ya harusi kuna kuanga na furaha. Imagine that all, yani kuamka morali, yani mnaenda harusi, nakwambia hakuna kitu inakuanga tamu like yani kuenda harusi. Yani function zote zenye watu wanaendanga, maybe birthday, tuseme birthday na harusi, na harusi ndio inakuanga nini sana, harusi alafu birthday. Yani inakuanga ni kitu yenye yani kila mtu anakuanga na furaha, kila mtu anakuanga, it's a celebration, yani unaona mna celebrate. But imagine hiyo celebration yote hata hakuna mahali imeenda, yani mmeamka tu na kuanza safari na kufika kuchukua msichana, yani mnatibukia huko huko ndani. Yani kitu yenye ilikuwa imehappen, uharusi yenye ilikuwa ihappen, yani inasimama juu ya nini? Cause yani hakuna mtu anaweza fanya celebration kukiwa na huzuni. Unaona watu wanafanyanga celebration cause you know it's a ni kitu ya kufurahia kila mtu, but the moment yani katikati ya hiyo celebration kitu imekuja ya kuhuzunisha kama hiyo, like imagine in a situation yani mpaka sasa pale ni mapolisi wakuje waokoe wao, wakuje watoe maiti wapeleke. Nakwambia ni very very sad, ni very very sad. But let me tell you guys, unaona kuamka, uamke asubuhi ushinde tu vizuri na jioni uone unaenda kwa kitanda yako, nakwambia it takes heart of God. Kutoka kwa nyumba na kuenda mahali na kurudi, it takes the heart of God. Unaona, sisemi wale hawakuwa na Mungu but hii ni ishara kubwa, yani inatufunza nini? Ati Mungu akikupatia another day, tukwange tunashukuru, cause like Sisi huwa tunachukulia tu it's like a must. Eh? It's like a must ulale na uamke. It's not a must. It's like a must utoke uende mahali ulikuwa unaenda na urudi. It's not a must. It's not a must uamke na ushinde kwa nyumba yako the whole day na jioni ujione unaenda kwa kitanda. It's not a must. Hapana. Unaweza kuwa kwa nyumba, unaweza tereza, unaweza anguka. Na mimi ndio naambianga watu kwa hii life kila mahali inakuanga kurisk. Cause hata hao wakitoka kwa nyumba wakienda harusi walikuwa wanafanya nini? Hawakuwa wanajua wana risk maisha yao. Ha? Hawakuwa wanajua anything can happen on their way. Hakuna mtu alikuwa hiyo, hata hakuna mtu alikuwa kitu ilikuwa kwa mawazo ya mtu. Alafu pia kitu ingine ni hao watu wanajenganga nini hizi septic tank. Yaani hao watu wanajenganga hizi vitu like in front of nyumba, yani hizo vitu, yani hiyo si kitu kwa imagine, cause unajua pale ni anytime watu wengi wanaweza kukua hapo, mnaweza kuwa na kitu kama hiyo, kama harusi. Sometimes watu wanakuanga na mikutano, watu wanakuja wanakaa hapo nje, na pia sometimes hata watoto wanaweza kuja maybe hold birthday pale na waanguke kwa nini kama hiyo. So for me I would advise hizi septic tank watu wakitengeneza wakuwe very very careful, especially when zinatengenezwa kwa nini kwa hapo nje. Watu waeke vitu zenye zita hold hiyo simiti vizuri, cause unajua like simiti ni kitu mzito, but the moment sasa umeiweka pale, umeiweka kwa katikati ya kuna shimo pale na simiti nayo hujaweka hizi vitu za kushikilia. Zinaitwa bridges. Lazima kukuwe na bridges, unaona, cause hiyo uzito ya simiti na pia uzito ya watu ikikuja pale, lazima hiyo kitu itatumbukia ndani. So guys, achani tushukuru Mungu cause si tuko uhai na tumeona hiyo. Achani watu wenye wa kufanya hizi vitu zingine kama hizo warekebishe. Hii si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. By the way, I think like this year mi nimeona hizi story mara mbili za watu wenye wametumbukia kwa hizo. Kuna mmoja alitumbukia kwa sewage, but hiyo ilikuwa ya city council, unaona. So hizi vitu watu wakitengeneza watengeneze vizuri, watu watengeneze vitu kwa makini, si ati ni pesa tu ukule pesa na uende. Hapana. Sometimes kama sasa kilio ya hao watu, Hawa sasa wamekufa nini? Wamekufa nini for sure? Unaona, hiyo ni kitu ingekuwa imezuiliwa. So but let me tell you guys, in all accident huwa zinafanyika, hatuwezi sema ati sasa ati tuseme au nyumba ya malini. Sometimes tuna accept like accidents zo hufanyika, mtu unaweza anguka, unaweza toka hapa nje ugongwe na gari na it's an accident, huh? Na maybe hata wewe wewe ndio ulikuwa on the wrong side. So guys, nimeamka na nimefunga na haki hizi si za huku guys, mimi sijui nitafanya nini haki. Acheni nirudi kwetu sasa, haki wala ye mimi zitaniua. Na venye kuna joto huwezi kaa bila AC. Yaani ukikaa bila AC utanini, hata unaweza kufa. Cause joto, nakwambia kuna joto. But now shida nikiweka hizi AC zinanifanya nifungane.
Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. It's another day that the Lord have given to us. Let's rejoice and be glad in it. Oh my God, guys, nimekuja with a really, really sad story. Hii kitu ili happen in Ruiru. Kuna hizi familia mbili walikuwa wakuwe na harusi. Kuna kijana anaitwa Harrison Njilo na alikuwa anaoa bibi yake anaitwa Susan Wanjela, na familia ya bwana waliamka tu asubuhi vizuri venye watu wanaamkanga kujitayarisha ndio waende wakachukue bibi harusi. Na mnajua like us Kikuyu venye tunafanyanga harusi, familia ya kina bwana inatokanga nyumbani, wanaenda kwa familia ya kina msichana,
Wanaimba nyimbo pale kwa gate wakiomba wafunguliwe ndio wachukue bibi harusi. Na nawaambia like, yani haikuangi tu rahisi rahisi, najua watu wenye wamenini hivyo wanajuanga. So wameona hizo harusi wanajua inakuanga pale nje, wanakuanga kwanza wanaimba nyimbo za nini za at least wafunguliwe wachukue msichana, hizo nyimbo. Alafu sasa wakishafunguliwa wanakuja hapo nje wanaimba wakigoja sasa msichana atoke kwa nyumba, ndio sasa wa familia ya kina kijana wamchukue. Hivyo ndivyo kunaendanga. So familia ya kina bwana walikuja na wakafanya hivyo vyote, wakakuwa pale nje wanaimba, wana dance, wanarukaruka, at least wakigoja wapatiwe msichana, ndio sasa wampelekee bwana harusi kwa kanisa. So venye walikuwa pale wana dance, mnajua hizi nyumba zinakuanga zimejengwa septic tank. Hizi nyumba za kukodisha most of them zinakuanga zimejengwa septic tank pale nje, na kulikuwa na hiyo kisima ya maji taka, Maji yenye inatoka kwa nyumba sasa inaendanga hapo. So venye walikuwa pale wana dance, wanaruka, cause hiyo kisima ilikuwa imekorogewa na simiti pale juu. Walirukaruka wakadance wakigoja sasa bibi harusi atoke. But let me tell you guys, bahati mbaya wakatimbukia huko ndani. Yaani ile simiti ilikuwa hapo imekava juu ilipasuka na wakaingia huko ndani kwa kisima watu 18, but watu 6 ndio walikufa au wengine waliokolewa wakapelekwa hospitali ya nao wanatibiwa. But let me tell you guys, watu 6 walipoteza maisha yao. Yani it's a really really sad story. Oh my God guys, imagine venye siku ya harusi kuna kuanga na furaha. Imagine that all, yani kuamka morali, yani mnaenda harusi, nakwambia hakuna kitu inakuanga tamu like yani kuenda harusi. Yani function zote zenye watu wanaendanga, maybe birthday, tuseme birthday na harusi, na harusi ndio inakuanga nini sana, harusi alafu birthday. Yani inakuanga ni kitu yenye yani kila mtu anakuanga na furaha, kila mtu anakuanga, it's a celebration, yani unaona mna celebrate. But imagine hiyo celebration yote hata hakuna mahali imeenda, yani mmeamka tu na kuanza safari na kufika kuchukua msichana, yani mnatibukia huko huko ndani. Yani kitu yenye ilikuwa imehappen, uharusi yenye ilikuwa ihappen, yani inasimama juu ya nini? Cause yani hakuna mtu anaweza fanya celebration kukiwa na huzuni. Unaona, watu wanafanyanga celebration cause you know it's a ni kitu ya kufurahia kila mtu, but the moment yani katikati ya hiyo celebration kitu imekuja ya kuhuzunisha kama hiyo, like imagine in a situation yani mpaka sasa pale ni mapolisi wakuje waokoe wao, wakuje watoe maiti wapeleke. Nakwambia ni very very sad, ni very very sad. But let me tell you guys, unaona kuamka, uamke asubuhi ushinde tu vizuri na jioni uone unaenda kwa kitanda yako, nakwambia it takes heart of God. Kutoka kwa nyumba na kuenda mahali na kurudi, it takes the heart of God. Unaona, sisemi wale hawakuwa na Mungu but hii ni ishara kubwa, yani inatufunza nini? Ati Mungu akikupatia another day, tukwange tunashukuru, cause like sisi huwa tunachukulia tu it's like a must. Eh? It's like a must ulale na uamke. It's not a must. It's like a must utoke uende mahali ulikuwa unaenda na urudi. It's not a must. It's not a must uamke na ushinde kwa nyumba yako the whole day na jioni ujione unaenda kwa kitanda. It's not a must. Hapana. Unaweza kuwa kwa nyumba, unaweza tereza, unaweza anguka. Na mimi ndio naambianga watu kwa hii life kila mahali inakuanga kurisk. Cause hata hao wakitoka kwa nyumba wakienda harusi walikuwa wanafanya nini? Hawakuwa wanajua wana risk maisha yao. Ha? Hawakuwa wanajua anything can happen on their way. Hakuna mtu alikuwa hiyo, hata hakuna mtu alikuwa kitu ilikuwa kwa mawazo ya mtu.
Alafu pia kitu ingine ni hao watu wanajenganga nini hizi septic tank. Yaani hawa watu wanajenganga hizi vitu like in front of nyumba, yani hizo vitu, yani hiyo si kitu kwa imagine, cause unajua pale pale ni anytime watu wengi wanaweza kukua hapo, mnaweza kuwa na kitu kama hiyo, kama harusi. Sometimes watu wanakuanga na mikutano, watu wanakuja wanakaa hapo nje, na pia sometimes hata watoto wanaweza kuja maybe hold birthday pale na waanguke kwa nini kama hiyo. So for me I would advise hizi septic tank watu wakitengeneza wakuwe very very careful, especially when zinatengenezwa kwa nini kwa hapo nje, Watu waeke vitu zenye zita hold hiyo simiti vizuri, cause unajua like simiti ni kitu mzito, but the moment sasa umeiweka pale, umeiweka kwa katikati ya kuna shimo pale na simiti nayo hujaweka hizi vitu za kushikilia, Zinaitwa bridges. Lazima kukuwe na bridges, unaona, cause hiyo uzito ya simiti na pia uzito ya watu ikikuja pale, lazima hiyo kitu itatumbukia ndani. So guys, achani tushukuru Mungu cause si tuko uhai na tumeona hiyo. Achani watu wenye wa kufanya hizi vitu zingine kama hizo warekebishe. Hii si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. By the way, I think like this year mi nimeona hizi story mara mbili za watu wenye wametumbukia kwa hizo. Kuna mmoja alitumbukia kwa sewage, but hiyo ilikuwa ya city council, unaona. So hizi vitu watu wakitengeneza watengeneze vizuri, watu watengeneze vitu kwa makini, si ati ni pesa tu, ukule pesa na uende, Hapana. Sometimes kama sasa kilio ya hawa watu, Hawa sasa wamekufa nini? Wamekufa nini for sure? Unaona, hiyo ni kitu ingekuwa imezuiliwa. So but let me tell you guys, in all accident huwa zinafanyika, hatuwezi sema ati sasa ati tuseme au nyumba ya malini. Sometimes tuna accept like accidents zo hufanyika, mtu unaweza anguka, unaweza toka hapa nje ugongwe na gari na it's an accident, huh? Na maybe hata wewe ukuwa wewe ndio ulikuwa on the wrong side. So guys, nimeamka na nimefunga na haki hizi si za huku guys, mimi sijui nitafanya nini haki. Acheni nirudi kwetu sasa, aki walai, yey, ya, mimi zitaniua. Na venye kuna joto huwezi kaa bila AC. Yaani ukikaa bila AC utanini, hata unaweza kufa. Cause joto, nakwambia kuna joto. But now shida nikieka hizi AC zinanifanya nifungane.